Njue of Kenya coming into the stadium,
Kama vile wahenga walivyosema, siku njema huonekana asubuhi. Grace Njue alifungua siku ya mwisho ya mashindano ya riadha barani kwa kupatia Kenya medali ya dhahabu kwa kitengo cha kutembea.
and she would take the gold. Chaima Trabelsi of Tunisia adding silver to the gold won in the men's race.
Grace alikamilisha mbio hizo za kilomita 20 kwa muda wa saa 1 dakika 34.19.
And the 28-year-old with a
Emily Ngii naye alimaliza wa 4.
time of 1:34.19.
David Kimutai alikuwa wa pili katika kitengo cha wanaume nyuma ya Hassanine Sebei kutoka Tunisia.
This is the Trabelsi, the Tunisian.
On. Tilayaone Masaki of Botswana, and Kenya will hand over the baton first. What a run here!
Shindano la mwisho la mashindano hayo, mbio za mita 400 kupokezana kijiti, ndio lililowasisimua mashabiki wengi.
It's Mutai Mark Kiprotich and behind
Wakenya waliwaonyesha kivumbi wapinzani wao wa karibu kwa kuwaacha nyuma mita 10 walipomaliza mbio hizo. Kenya ilinyakua medali ya dhahabu kwa jumla ya dakika 3 sekunde 2.96.
And it's looking like another gold medal for Kenya here in the presence of the Prime Minister of Kenya. It's a gold medal for Kenya in the 4x400 meters. And that will give Kenya the overall title here. Lovely run by the Kenyans, and the Botswanans will take silver.
Janet Jepkosgei naye ambaye alikuwa ameshinda medali ya fedha kwa mbio za mita 800 alisaidia Kenya kunyakua medali ya fedha kwa mbio za mita 400 kupokezana kijiti kwa wanawake.
Medal. Aiming back at Cham, settles for bronze. The loudest cheers here are for the biggest recovery in this race.
Medali ya pili leo ilitwaliwa na Milcah Chemos kwa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Kenya imetawala mbio hizi katika kitengo cha wanaume na vile ilivyodhihirika hii leo, akina dada pia wanafuata nyayo zizo hizo. Chemos alitumia muda wa dakika 9 sekunde 32.18.
Last hurdle, Chemos employs a sprint here. It's Kenya versus Ethiopia, and Chemos is getting the better of Abebe here. And Kenya take back the 3,000 meters gold medal. It's Janet coming up to the bend, and then Winnie Chebet,
Janet Jepkosgei alikuwa na nafasi mwafaka ya kunyakua medali ya dhahabu katika mbio za mita 800, lakini Zahra Bouras kutoka Algeria alimpita mita chache kutoka utepe.
She's demolishing the field, but she's got someone else sneaking in on her on the outside, and she's not noticed that yet. Janet Jepkosgei runs the risk of losing the gold medal. It's been
Hata hivyo, machozi yake yalikauka pale Edwin Soi alipouongoza Wakenya wenzake Vincent Yator na Mark Kiptoo kunyakua medali zote katika mbio za mita 5000. Edwin Soi ambaye alipigiwa upatu kushinda leo alionekana kidogo kulemewa na kasi na Yator. Hata hivyo,
barring a natural calamity here, it will be a gold medal for Vincent Yator. Or will it be? Oh, it's changed at the last minute.
Asbel Kiprop, bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 1500, alihakikisha Kenya imeng'aa siku ya mwisho ya mashindano, kwani alitumia muda wa dakika 3 sekunde 36.19 kunyakua medali ya dhahabu.
Morocco take the silver, and Ethiopia will be in the bronze medal position as Kiplagat is pipped to that third position.